Okay.
Sutibega?
Ndio. Naam.
Bana, mimi cha kwanza ambacho nataka nifahamu kwanza, kwa nini Sutibega?
Yeah. Sutibega bwana imekuja kutokana na changamoto nyingi za suti Tanzania na nje ya Tanzania.
Kweli?
Ukiangalia suti nyingi sana za Tanzania na Tanzania kwenye mabega zimezidi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilichofanya nikaona nije na idea yangu ya kuhakikisha mabega yanakaa sawa, na ndio maana ikaitwa suti ni bega, na bila bega kukaa sawa ina maana kunakuwa kuna suti.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana halisi ya Sutibega.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Sasa mwanangu, wewe ni moja kati ya watu ambao tunaamini, ndio maana upo kwenye Mwana Kajipata, tunaamini umejipata fulani, unaelewa?
Okay. Umejipata kabisa ni, yani umeondoka.
Yaani hatuwezi kukukompea wewe na wengine ambao bado tunajitafuta kama akina Msiri, wakina Peace na nini, unaelewa zile wa.
Wanajitafuta.
Unajua kujipata mwingine wa nje ndo anaweza kaona umejipata, lakini sisi ambao tumetoka kwenye familia maskini tunaona tunayo nafasi zaidi ya kutafuta ili tujipate.
Yeah.
Kwa hiyo ni baraka kuona wengine bwana Sutibega amejipata, lakini mimi kwa njaa na uchu wa mafanikio ambayo nayataka naona bado natakiwa kupambana zaidi ili nifike kule ninapopataka.
Yeah.
Sawa.
True.
Hebu tuanze moja kwa moja kwanza, Sutibega, jina lako kamili na kwa nini ulifikiria biashara hiyo ya suti.
Suti.
Umezaliwa wapi? Nani alikuinspire? Ilikuwaje kuwaje? Unajua Sutibega sasa hivi mzee ni another level. Yaani lazima ukubaliane tu kwamba wana tumekupitisha kwamba wewe ni role model wetu. Yaani tukiwa na shida ya ajira, tukiwa na shida na ushauri, tukiwa na shida na chochote, bwana tuendeni kwa Sutibega pale. Tunaamini kabisa 100% inaweza kaa sawa. Tuanzie kwanza hapo. Tujue.
Kwanza kwa majina kamili naitwa Rashidi Ali, ni mzaliwa wa Saadani, mkoa wa Pwani. Lakini pia Chidi ni mtu ambaye au Rashidi nimepitia changamoto nyingi sana za kimaisha.
Sure.
Watu ambao hawajui, kwa mara ya kwanza Dar es Salaam nilikuja kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Kwa hiyo nilikuwa mfanyakazi wa ndani miaka 13 nyuma.
Oh.
Nilivyotoka kwenye kazi za ndani nikawa mtengeneza kucha kutoka Mabibo kwenda Mwenge stendi. Nimetengeneza kucha kwa muda mrefu sana, lakini pia Chidi amepitia masuala ya fundi ujenzi, huyo huyo Chidi nimepitia masuala ya kuhakikisha natengeneza mafuta ya malaika kama miaka 10 nyuma.
Mm.
Kwa hiyo nimepitia vitu vingi sana, lakini kutokana na ugumu wa maisha nimejaribu kazi nyingi, hatimaye kwenye suti naona nimekaa na nimefiti zaidi.
Sasa hapo hapo bwana Sutibega,
Ndio.
kwenda kwenye suti ilikuwa ni option au ilikuwa kwa sababu kwingine kote kulishindikana?
Shindikana.
Kwenye suti bwana, wakati nimefungua saluni yangu ya kike nikiwa nafanya kazi za urembo za wadada, kuna siku moja kuna fundi ambaye alikuwa anashona kwa mtu.
Yeah.
Ndio.
Akaniambia, bwana, naomba niweke cherehani yangu hapa nje kwa sababu pale bosi amenifukuza, niwe nashona napata mteja mmoja mmoja. Nikamruhusu akaweka. Lakini baada ya kuweka nikaona mwenzangu ana wateja wengi wanakuja, kipindi hicho anashona nguo za kike.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoona wateja wanapatikana wengi, nikamwambia hii biashara yako ni nzuri kama utaibrand.
Yeah.
Akaniambia kama kutakuwa kuna uwezekano ni vyema ukauza vitu vyako hivi vya saluni tukafungua biashara pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia basi wewe utaendelea kushona, lakini na mimi itabidi unifundishe niwe fundi. Kwa
Yeah.
Ndio.
hiyo nikawa nashona nguo za kike, nashona nguo za kike, najifunza na kushona mpaka nikaweza.
Mm.
Kuna siku mteja akaja wa suti anahitaji kupunguziwa suti.
Mm.
Ndio.
Mimi nina kawaida moja, nikiona kitu hata kama sikiwezi niko tayari kukifanya kwa namna yoyote nihakikishe hichi kitu nimekipambania kimewezekana. Kwa hiyo mteja alipokuja nikamwambia tunatengeneza. Kwa hiyo nikatokea mlango wa nyuma nikaenda kumuita fundi jirani wa suti kuja, akaja akampima fundi yule.
Yeah.
Baada ya kumpima akashonewa suti yake, kushonewa suti akiamini kwamba mimi ndo nimeshona.
Okay.
Lipa pesa nzuri. Kwa hiyo nikaona biashara ya suti ni kubwa zaidi ya biashara ya nguo za kike, hususan vile vigauni vya vitenge kipindi ambacho sisi tulikuwa tunashona. Kwa hiyo nikasema sasa nina nafasi ya kujifunza suti. Kwa hiyo nikaongeza fundi mmoja wa koti, nikamwambia nielekeze masuala ya suti, akanielekeza, nikapima, nikawa najua, nikajifunza suti.
Mm.
Nikaona biashara ya suti ni kubwa zaidi kuliko biashara ya vitenge. Matokeo yake likaja jina la Sutibega na brand ya Sutibega ikasimama kuanzia hapo.
Okay.
Okay.
Sawa. Noma sana.
Wewe Peace unaniambia eti mimi na upiga mwingi. Umesikia chuma hichi?
Suti okay, amezungumza mengi sana.
Noma sana.
Hatuwezi kudive deep kwenye kila moja, lakini nataka nifahamu kitu kimoja bwana Sutibega.
Sana sana. Yeah.
Ndio.
Nini ambacho mpaka leo hii kinakufanya useme hakuna kisichowezekana?
Isiwezekana.
Mimi naamini kwenye jitihada.
Yeah.
Ndio.
Na naamini kwenye jitihada na siamini kwenye kukata tamaa.
Mm.
Na Kila kitu ambacho hakiwezekani, mimi ni mtu wa kwanza kusema kwamba kinawezekana.
Okay.
Kwa watu ambao wako karibu na mimi wanajua kabisa Bwana Chidi akiamua jambo lake lazima liwezekane. Huwa naamini Mungu ananisupport sana kwenye kila jambo ambalo na tayari naweka nguvu zangu na jasho. Kwa hiyo kitu kikubwa na nimejifunza kila unavyosema haiwezekani, nikate tamaa, huenda ikawa umekaribia kufika.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaacha lile ambalo umeliweka moyoni mwako, kumbe bado hatua mbili ufike. Kwa hiyo mimi huwa naamini bwana, natakiwa nipambane mpaka nikamilishe lile ambalo haliwezekani.
Yeah, that's right.
Yeah.
Big time.
Chidi,
Ndio.
Kila mtu huaga ana historia yake ambayo akiikumbuka hivi anasema da bana, ile moment ile ilikuwa kidogo tu mimi ni left group, yani kidogo tu yani.
Kidogo tu Nilikuwa nataka nikate tamaa kabisa.
Nilikuwa nataka kukata tamaa. Wewe ni moment gani ambayo ukiikumbuka unasema da, ile jambo lile mzee wangu, nisingempata fulani ama isingekuwa fulani, mimi nisingekuwa Sutibega huyu wa leo. Kitu gani ambacho nakikumbuka sana sana?
Wakati niko Zanzibar nilishapitia kipindi kigumu sana wakati natengeneza kucha. Mimi kucha mara nyingi sana asilimia kubwa nimejifunzia Zanzibar. Makontena pale, watu ambao wanapajua Michenzani makontena wanadhani wanapaelewa.
Yeah.
Wakati nimejifundisha kwa kina Zoro, wakati najifundisha kucha, nilitoka kwenye biashara ya masuala ya ujenzi.
Kwa kina Zoro.
Kwa hiyo biashara kipindi hicho Zanzibar low season kidogo mambo yanakuwa magumu, kwa hiyo nikasema nikatengeneze kucha.
Sure.
Kwa wakati najifundisha kucha nikawa kama omba omba ambaye nimedandia vijiwe vya watu najifunza. Kwa hiyo ni ngumu watu kukuamini.
Yeah.
Na wakati huo najifunza kucha, ikafikia sehemu sasa inabidi nitoke nyumbani ili muda mwingi niutumie kwenye kutengeneza kucha.
Sure.
Kwa hiyo nikawa nafikia sehemu ambayo sina sehemu ya kulala. Sasa leo unaweza kulala kwa geto la washikaji. Kesho mshikaji akaamua tu kwamba bwana tafuta sehemu nyingine. Kwa kuna kipindi nililala kwenye yale magorofa ya makondi yale Michenzani yale ya juu. Kule juu kwenye zile floor za juu kabisa, kuna jamaa nikamwambia nifungulie gate, nikaenda nikalala. Kwa hiyo ndio moment ambayo nikiikumbuka na wana walivyokuwa wananikataa kipindi hicho najitafuta, isee, huwa inaniuma sana, lakini imesaidia mimi kufika hapa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kusaidia kwenye siasa.
Kuna ile Kuna ile penalty ya mwisho kabisa unadhani sasa mimi hapa nikifeli ndio basi.
Umeelewa vizuri.
Yeah, peace, tuendelee na swali lingine.
Okay, Sutibega, sasa mpaka sasa hivi una brand, una tayari biashara imesimama na nini kwa namna moja ama nyingine, na unaendelea kupambana.
Ndio.
Sasa kuna watu tunaamini mpaka sasa hivi wanajivunia uwepo wako, yani, unajua vile
Tanzania ya mama hii.
Yani, unajua
Unajua Sutibega, ushakutana naye Sutibega Peace?
Yeah, of course.
Yeah, Yankee, yani unaona kabisa yani mwana kabisa tukajipata, afu ana ndinga moja kali nini, yani mwenyewe sema yes.
Mwana, Unajua.
Twende na swali kwanza.
Mzazi mpaka sasa hizi kwa ajili ya kuisaidia serikali ya kwetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa ajira na vijana. Mwanangu, mpaka sasa hizi kuna wana wangapi ambao umeshawapa mchongo mzee?
Mimi nafanya kazi wengi mpaka sasa hivi.
Oh yeah.
20 kuendelea. Unafika kama 28.
Nice. Makofi, makofi,
makofi, makofi. Katoa mchongo kwa wana, mwana akajipata na mwana akatoa mchongo yani.
Nice.
Kuna watu wengine wakijipata mwanangu kwa ma selfish kweli, yani watu wakubali.
Big time. Nini kinakufanya utoe fursa kwa vijana wenzako zaidi? Apart from kwamba unawahitaji kwa ajili ya kufanya biashara na kazi, lakini kwa nini unawapa access?
Sasa ubaya wa biashara yangu mimi, kila unapozidi kukua maana yake ni kwamba lazima utengeneze ajira ya watu wengi, na ukubwa wa biashara yangu ni mafundi, mashine zile za cherehani kuwa nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa na wafanyakazi wengi ndio unatengeneza ukubwa wa biashara. Watu wengi wao wanaamini kwamba mimi nina jina, kwa siku nikishona suti 10 5 nimeridhika, lakini kila unavyozidi kuwapa ajira vijana, na yeye naye wanakutengenezea mazingira ya kipato.
Yeah.
Kuna kunasaidia familia zao, lakini naye pia inasaidia kuinua at least uchumi wako wa kimaisha, kwa sababu ajira zinakuwa ziko nyingi za wale wafanyakazi, lakini pia suti utakuwa unashona nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kilichonifanya niongeze wafanyakazi zaidi ni kutokana na ukubwa wa jina ambapo umefikia, lakini pia nahitaji mteja akitaka suti apate kwa wakati.
Kabisa.
Nice.
Yeah.
Sasa Sutibega bwana Chidi.
Ndio.
Bongo FM bwana inasikika Tanzania nzima.
Ndio.
Na wana kibao na kusikiliza sasa hivi.
Yeah.
Lakini mimi ninachoamini bwana Sutibega, bwana Chidi, kama kweli kuna fursa ya ajira hapo kwako, kuna wana wanashona suti ile noma, yani kuna wana ni talent kabisa, yani na ukimwona unajua kabisa ananyoka. Sasa mimi nataka nafasi kama ya wanangu wawili watatu hivi hapo, kupitia Sutibega Company, tunaweza tukafanyaje kukufikia kwa mwana anayesikiliza Bongo FM sasa hii?
Mimi kwanza kitu ambacho nakiangalia kikubwa ni utendaji mzuri na ufanisi wa kazi wa mtu ambaye anaomba ajira kwangu.
Ndio.
Jambo la pili ambalo naliangalia ni nidhamu. Jambo la tatu ambalo naliangalia ni speed. Kuna mtu mwingine anajua kushona suti, ana nidhamu lakini hana speed. Maana yake ni kwamba anakuangusha. Kuna muda inatokea kazi za watu za moto.
Mtu anataka faster siku hiyo hiyo tu mzigo utoke.
Kwa mtu akiwa na vigezo hivyo vitatu ni rahisi sana kwangu kupata kazi.
Nice.
Okay. Sasa sisi hapa bwana tuna pesa chap chap, tunawapa mitaji wanetu ambao wanatusikiliza ama mwanangu ananisikiliza sasa hivi, lakini pia kama itoshi nikamwambia tutakuwa na Sutibega hapa pia, tutatoa fursa ya biashara, amini ya ajira. Kama bado unajitafuta, una talent ya kufanya chochote, unataka kumfikia Sutibega, mimi nitakuwa balozi wao. Yaani ni simu moja tu, mwanangu Suti, hebu msikilize mwamba huyo hapa, au sio bana? Na nadhani milango iko wazi, si ndio hivyo? Maana nisionekane kwamba naongea tu kumbe mwanangu huna taarifa hizi. Milango iko wazi, haipo wazi kuingia wanetu hapo Sutibega?
Ndio.
Ipo wazi, au sio?
Milango iko wazi kutokana tu na mtu na kiwango chake cha kazi.
Sema Mnyamwezi, la mwisho lolote ambalo unaweza kumwambia mwana ambaye yuko nyumbani, unajua analaumu, yani unajua mara serikali, mara nini, mara nini, Sisi tuna dunia mpya unajua.
anatoa sababu za kufeli.
Sasa hebu mwambie chochote huyu mwana, lakini pia zungumza kiujumla of course kwa wana wote mtaani ambao wanapambana na ambao wapo nyumbani wanafikiri kwamba haiwezekani.
Bwana, mimi cha kuwashauri kikubwa ni kwamba jambo la kwanza, vijana wengi siku hizi tumetengenezea mifumo ya kwamba ukiona watu wanapopu mapombe, wanakunywa, wanaenda kwenye mastarehe, wewe nawe unataka kuwafuata. Ukimwona mwana akanunua gari kali, naye unataka kumfuata, lakini hujui jamaa alianza kuhustle miaka mingapi nyuma.
Bwana.
Kwa jambo la kwanza ambalo ni la msingi zaidi, mtu kuridhika na ulicho nacho. Huwezi kufanikiwa bila kuridhika na ulicho nacho. Lakini pia lazima uweke jitihada, hakuna ambacho hakiwezekani, hususan ambacho kama unakifanya ni cha halali Jambo la pili.
kabisa.
Jambo la tatu, tuna nidhamu, tunaheshimu watu, tunasikiliza watu. Leo hii mimi nimesikiliza labda mwanangu Msiri na Wana, leo hii amenitengenezea mazingira mpaka kufika TBC, kusikilizwa Bongo 5, wenye Bongo FM naita moja kwa moja tumefika kwa sababu ya kusikiliza. Kwa hiyo vijana wengi sisi tuna mazingira kuto kusikiliza. Ni vyema tukawa tunasikiliza, tunachusha, tunatengeneza network kubwa, na sisi kesho na kesho kutwa tunakuwa tunafikia malengo ambayo tunayataka.
For sure.
Yeah. Mwanangu, asante kwa time yako.
Labda ngoma yote achague bwana.
Tuache na ngoma moja mzee wangu.
Afu kitu kingine ambacho
Oya, afu suti zetu zile inakuwaje?
Jioni tu nikitoka hapa sasa toka Bagamoyo.
Wana Sutibega, mimi vipimo vyangu utakuletea.
Nafasi ndo hizi, unanyoka hapo hapo Sutibega suti mbili. Baba.
Anko.
Anko.
Ni kweli.
Anko bwana, cha mwisho labda nikukumbushe kuhusu Sutibega Entertainment. Yo, kuna wasanii kibao wako mtaani, au sio bana? Na Sutibega Entertainment ni record label ama una support tu wana?
Ni lebo. Pia unajua muziki ni changamoto, una changamoto sana. Tofauti na biashara nyingine, unaweza kuweka hela ukategemea kwamba zitarudi kwa wakati, lakini zisirudi kama unavyotarajia. Kwa hiyo ukiona mtu anasimamia lebo, maana yake ni kwamba anasupport kwanza vijana zaidi kuliko maslahi binafsi. Kwa hiyo ipo kwa ajili ya kusupport vijana. Baadaye ukiona kuna return inapatikana, basi sasa ndio inapokuwa lebo sasa kamili ambayo inaingiza kipato kupitia msanii.
Basi haina noma mwanangu. Nadhani mwenye masikio amesikia, au sio bana? Sio tu kwa ajira ya kwenda kufanya kazi, lakini unaweza kuwa ni artist mkubwa kupitia Bongo FM, kupitia Msiri na Wana, tukakulinki pale kwenye record label ya mwanetu Sutibega Entertainment, au sio bana? Na ukawa msanii mkubwa, na sisi hapa tutaigonga ngoma kinoma. Mimi si ndoaga nafanyaga vitu ambavyo si ndio hivyo mzee wangu. Basi haina noma mwanangu Sutibega.
Shukrani sana.
Haina noma mwanangu, piga kazi, milango yote mama kashatufungulia sasa hivi, au sio bana? Tusiona sababu ya kufeli.
Asante sana.
One love. Bwana Peace. Sutibega nadhani umemsikia huyo eh? Sutibega umemsikia Peace?
Yeah, of course. Sutibega. Sasa amechagua ngoma Sutibega?
Amesema na record label tugonge ngoma yoyote. Au sijui nimemsemea. Maana mimi na Sutibega huaga hatumalizagi mazungumzo.
Oh yeah?
Ubishi mwingi.
Yeah.
Lakini huaga tunabishanaga kwa fact.
Okay.
Au sio bana? Hata kipindi anaanzisha record label yake hii hapa nikamwambia mzee nice, ni kitu kizuri sana, lakini anaamini kwenye kile ambacho Anachokiamini, si ndio bana?
Yeah.
Na cha msingi ni kwamba kujipata sio mpaka uwe na mahela mengi, au sio bana? Ni kutoa fursa kwa wanao. Kuna my brother, nadhani watu wengi wanamfahamu Joseph Kusaga. Ni mmoja kati ya my brother ambao waga napataga mawili matatu kutoka kwake. Alishawahi kuniambia kwamba sasa hivi msimu unapambana, jiangalie wewe. Ukifanikiwa angalia wanao.
Oh yeah.
Au sio bwana? Nani hana na nani anacho ni nimpe nafasi pia, au sio bwana?
Nice.
Na ndio hicho ambacho nachokifanya, ndio maana kuna Msiri na Wana, una mchongo unaofanya, tudondokee hapa message, waambie wanangu, mimi nauza machungwa sehemu fulani, tutakuletea wateja wengi sana, au sio bwana?
Nice.
Waambie mwanangu, mimi nilianza na biashara fulani, mimi nataka tukikaa tuongee kuhusiana na mkwanja, yani mama kasharahisisha michongo kibao, yani na wana wote tunaenda kwa mama round hii hapa, au sio bana?
Nice.
Kama mabarabara haya hapo, nenda Kigoma kule nyumbani Mwanga, au vipi bwana, kwa mzee Mkula my baba, au vipi bwana, kakope vitenge, njoo huku Dar es Salaam, ni one day, yani leo kesho uko Kigoma, au sio bana? Leo kesho uko Mbeya, kachukue viazi kule, au vipi bana, njoo navyo. Yani mwana sasa hivi ni mchakato kuwa na mchongo.
Ni kujipata tu.
Mwenetu huyu hapa Sutibega kashajipata na ana celebrate maisha yake fresh, na sisi tuna support na anatoa michongo kwa wana wengine, au sio bana?
Yeah.
Yeah, mimi naitwa Msiri Brain, hii hapa ni Msiri na Wana. Washtue wana wote wenye mchongo, na wewe kama unafanya mchongo au na wewe kama bado una sababu za kufeli, wenzio tunakupa sababu za kufaulu. Ndio maana umemsikia Sutibega hapa amekupa sababu Kafanya mitikasi mingi.
za kutoboa, yani.